Maseneta wanataka kamati ya bunge hilo kuhusu usalama wa taifa, ulinzi na mashauri ya kigeni kuchunguza madai ya hongo katika shughuli inayoendelea ya usajili wa makurutu wa kujiunga na jeshi. Wakiongozwa na seneta wa Narok Ledama Ole Kina, maseneta hao wamedai kuwa baadhi ya maafisa wa jeshi wanaoendesha shughuli hiyo wameigeuza kuwa biashara, huku wanaotoa kiasi kikubwa cha pesa wakipewa nafasi ya kwanza, kitendo ambacho wametaja kuwa tisho kwa usalama wa taifa na uharibifu wa pesa za umma.
Wiki moja baada ya kuanza kwa zoezi la kuwasajili makurutu wa kujiunga na jeshi katika kaunti mbalimbali nchini, bunge la Seneti limeelezea wasiwasi kufuatia madai kwamba baadhi ya maafisa wanaoendesha shughuli hiyo wanaitisha hongo ya hadi shilingi 700,000.
An orphan who had gone to make an attempt to be recruited in Bomet has just SMS'd me that they wanted 400,000. It is so bad
that that amount of bribes has been going up on a daily basis. Mr. Speaker, sir, this is not only criminal, but also a threat to our national security.
Na huku maelfu ya vijana walio na ari ya kujiunga na jeshi wakifika kwa vituo mbalimbali vya usajili, bunge la Seneti linaonya kuwa zoezi hilo linaweza kuwa tisho kwa taifa uadilifu usipozingatiwa.
The military personnel who purchased their way to the service, and I'm so sure as they are now getting through compromised, they'll also be compromised in their duties.
Because what stops the enemy from using money to infiltrate into the military?
Kwenye taarifa iliyowasilishwa na seneta wa Narok Ledama Ole Kina, maseneta wanataka shughuli hiyo kuendeshwa kwa uwazi na uadilifu na uchunguzi kufanywa kwa lengo la kuwatambua na kuwachukulia hatua maafisa wa KDF watakaopatikana na hatia ya ulaji mlungula.
The Cabinet Secretary for the Ministry of Defense and top leadership of the Kenya Defence Forces to look into this matter and ensure that the integrity of the recruitment process is not compromised and that there is fair opportunity for all those participating in the recruitment exercise seeking to join the KDF.
Maseneta kadhalika wanataka kamati ya usalama wa taifa, ulinzi na mashauri ya nchi za kigeni kuchunguza haraka madai hayo na kupendekeza njia bora zaidi ya kuendesha shughuli hiyo. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.